A'udhu billahi samiin alim min allaini shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi ajma'in. Albashir an-nadhir was-siraj al-munir. At-tahir at-tahir wal-alam al-fakhir. Wal-rasul al-musaddad Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, dada zangu, watizamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni taadhim, furaha kwangu kuwa na nyie mara ya pili kuzungumzia sehemu ya pili inayofungamanishwa na kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezea vipi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizaliwa kuwa rahmatan lilalamin, alizaliwa kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Napenda siku ya leo tuweze kuashiria au kuzungumzia baadhi ya mambo muhimu ya kuzingatia tunapoadhimisha na kusherehekea mazazi ya huyu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tusije tukafanya jambo ambalo si nzuri, bali jambo la kuvunja na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huyu huyu tunayemsherehekea kuzaliwa kwake, ambaye alizaliwa kuwa ni rehma ya ulimwengu mzima. Jambo la kwanza muhimu la kuzingatiwa ni tuangalie ni malengo gani katika hafla hii ya milad. Tunapokuwa tumepanga kikao kwa jina la kuwa sherehe ya kuadhimisha mazazi ya Muhammad, malengo yetu iwe ni malengo gani? Yatakana malengo ya taadhim ya kuadhimisha iwe ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni malengo ya kutukurubisha kwake na kumfurahisha huyu tunayemsherehekea kuzaliwa kwake, na wala isije siku moja tukaweka malengo ya shari. Mfano, tunapokuwa tunaandaa vikao vyetu, kwa mfano mji mmoja kama mji wetu wa Nairobi, tuna visehemu vidogo vidogo au kuna sehemu tofauti tofauti ambao utapata kila kikundi kinaadhimisha Maulid. Ikiwa malengo ya kuwa na vikundi vingi ya kuadhimisha Maulid ni kushindana baina yetu ili ionekane kituo hichi kimesherehekea, kimekuwa na watu wengi mno kuliko kile kituo kingine, au baina ya masajidi ambazo mara nyingi zitatumika kuweza kuadhimisha mazazi ya Mtume, kuwa msikiti huu umefanya mambo makubwa, umeandaa chakula kizuri kuliko ule msikiti mwingine au kuliko hiyo sehemu nyingine, ikawa mashindano baina yetu ndiyo malengo yetu ya kuadhimisha sherehe hii ya Maulid, itakuwa ni malengo ya kutuondoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitakuwa ni ile malengo ya kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Jambo lingine muhimu la kuzingatia tunaposherehekea Maulid ni tamaduni tunazozitumia kumsherehekea huyu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yafaa tamaduni zetu tunazozitumia ziwe zinaendana na mafundisho halisi ya risala aliyotuletea huyu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na risala yake wazi tuliyozungumza katika mazungumzo ya kwanza ilikuwa ni kuwa aliletwa, alitumilizwa, alizaliwa kuwa Ni masi kwa ulimwengu, alizaliwa kuweza kuperfect, kukamilisha tabia za binadamu. Kwa hivyo ikiwa tutatumia tamaduni alizokuja kuzipinga ambazo zilikuwa ndizo tamaduni za siku za ujahilia, tutakuwa tunafanya kitu kizuri cha kuadhimisha, lakini yale tunayatumia katika kuadhimisha ni mambo ambayo ni shari. Itakuwa kama vile ukichukua asali kisha ukaongeza vinega au ukaweka vitu ambavyo vitakuja kuiharibu. Kwa hivyo itakuwa haina maana tena mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakubali kuwa katika ulimwengu huu kuna tamaduni tofauti tofauti. Ukienda Uarabuni, Waarabu wana tamaduni zao ambazo mbali na mafundisho ya Kiislamu kuna tamaduni ambazo Uislamu hauna shida nazo. Ukija Afrika utapata Waafrika na migawanyiko yao yote. Hata ukija Kenya kama ni nchi, katika Kenya kutakuwa utapata kabila tofauti tofauti ambao wamekubali dini ya Uislamu, na kila kabila lina tamaduni zake. Walipoletewa sherehe hii ya kusherehekea kumbukumbu ya mazazi ya Mtume, waliikubali, na kuna njia ambazo wanazitumia kuweza kuadhimisha mazazi ya huyu mtukufu. Na ukienda kwa Wahindi, Wahindi pia kuna namna wanavyomwadhimisha Mtume Muhammad. Ukienda katika uzunguni utapata pia nao, mbali na tofauti zao na kabila zingine za ulimwengu, wana namna wanamuadhimisha mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunachokisema hapa ni kuwa tofauti hatuwezi tukakataa, tofauti za kitamaduni hatuwezi tukapinga, lakini muhimu ni tuhakikishe kuwa misingi mikubwa na maadili ya dini ya Kiislamu iliyofundishwa na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam isije siku moja ikavunjwa kwa sababu ya kuingizwa tamaduni ambazo zilikuwa moja katika tamaduni za ujahilia ambazo alikuja kuzivunja huyu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haya ni mambo mawili. La kwanza tumesema ni malengo yawe safi ya kutukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, tamaduni ambazo tutazitumia ziwe hazipingani na maadili na mafundisho ya kiakhlaq aliyofundisha Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na pia kuna kitu muhimu ambacho ni lazima tuyazingatie kuwa maulid siyo ya watu wazima peke yao, wala siyo ya watoto peke yao, wala siyo watu ambao wa umri wa katikati peke yao. Maulid inajumuisha watu wote Waislamu ambao wanajaribu kuangalia kila maisha aliyoishi Muhammad kuanzia udogoni, akawa ni youth kijana, kisha akawa ni bwana wa nyumba, akawa ni baba wa watoto. Utapata kuwa tunapokuwa tunaadhimisha maulid ya mtukufu Mtume, lazima, lazima tuangazie kila anayehudhuria maulid anafaidika. Mtoto awe na mafundisho ambayo ataweza kupata kutokana na taadhim na sherehe hii ya maulid. Kijana lazima aweze kufaidika kutokana na taadhim na mazazi au sherehe ya kumbukumbu ya mazazi ya Mtume, kama vile mtu mkubwa anasherehekea maulid na kuna yale ambayo anajifundisha kutokana na sherehe hii kubwa ya maulid. Kwa hiyo ndugu zangu, dada zangu, watazamaji, ni muhimu sana kuangalia kuwa hatuwezi tukawacha tamaduni zetu, akiwa Mluya, akiwa Mkikuyu, akiwa Mjaluo, akiwa Masai, wote tutasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad. Tutaingiza tamaduni zetu, lakini tuangalie katika zile tamaduni zetu za kabila zetu mbalimbali, zile ambazo zilikuja kuvunjwa na mwenye tunamsherehekea katika mazazi yake, Tusije tukaziingiza na tukawa tumeharibu makusudio ya kutukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napenda nikimalizia nitoe baadhi ya mifano ambayo huenda kama hatutaangalia vizuri siku zijazo tutakapokuwa tunasherehekea maulidi tutataka kuingiza. Kwa mfano, tunaona baadhi ya vikundi vingine waweza kuamua kuwa sherehe haitimii hadi tuweze kuweka vinywaji, mvinyo kwa mfano, pombe. Pombe ni katika mambo ya ujahilia ambayo alikuja kupinga Muhammad. Yawezekana baadhi ya wanaokuja katika mustakbal wakaamua katika siku za kusherehekea maulid lazima tuweke ngoma, tuweke mziki ili iweze watu kuchangamka kuweza kufurahia siku ya maulid. Hizo ni katika vitu ambavyo Mtume Muhammad alikuja kuvipinga na akavikomesha, ndio sababu akawa ilikuwa ni rahmatan lilalamin. Pia isitokee kuwa tunapokuwa tunasherehekea Miladu Nabi tuanze kuchanganyikana baina ya wamama na wababa, mchanganyiko ambao hautakuwa na control. Pia itakuwa ni katika mambo ambayo itavunja umuhimu wa kusherehekea maulid. Ndugu zangu watazamaji, ni muhimu kwetu kuelewa kuwa zoezi hili nzima ni zoezi la kiibada wala sio la kibidaa, na ni zoezi ambalo linalenga kutukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala halilengi kutuvunja, kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutakapokuwa tunasherehekea, kuanzia maandalizi, vyakula, vinywaji, namna tutakavyoadhimisha siku hiyo, ni lazima iendane na maadili na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna Mtume alivyoishi alipokuwa hai katika ulimwengu huu wote, katika ulimwengu huu. Kwa mengi zaidi tutaendelea kuelimishana kuhusiana na hafla hii yote ya kusherehekea mazazi ya Mtume ili tuweze kufaidika zaidi na kuishi nyenendo ambazo ametuachia huyu mtukufu ambaye ni rahmatan lilalamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.